Walimu wakuu wamepinga vikali mswada unaopendekeza wanafunzi wapewe mipira ya kufanyia mapenzi na hata tembe za kuzuia mimba kwa wale wanafunzi wa kike. Wamesema mswada huo utazidisha uozo kando na kuwa unakiuka sheria za kikatiba kwa watoto. Mswada huo unalenga kupunguza idadi ya wanafunzi wanaoacha shule kwa kushika mimba kiholela. Mwanahabari John Juma anaripoti zaidi yale ambayo yamejiri kutoka Mombasa kuhusu mswada huo.
Wakipinga mswada huo, walimu wakuu wa shule za upili kupitia mwenyekiti wao Tom Awiti wametoa sababu kwamba ni kinyume cha sheria kuwapa wanafunzi kondomu, hasa walio chini ya umri wa miaka 18 ambao sharti wafanyiwe maamuzi na wazazi wao.
Young people who are above 18 are the ones that are now making their own independent decision. Below 18, the adults would make decision for them. Somebody may have not taken time to share this thing with a parent.
For any child under the age of 18, then the parental consent is a mandatory. We have made that proposal.
Awiti ameongeza kuwa kuwapa wanafunzi kondomu na tembe za kuzuia kushika mimba kutaibua changamoto na maswali zaidi ikiwa wanafunzi watatengewa muda shuleni ili watumie vitu hivyo au la, na hata jinsi ya kuwarudi watakaokosa kuwa navyo.
Once you have given these children the condoms, the children will have a very inquisitive, and they will ask that now you have provided condoms, can't you provide time for their use? And you can see the kind of situation that we are going to have in our schools.
Unless we have thrown our moral values to the pit, Kenya as a nation, then it will be very sad that this bill will go through.
Anasema idadi ya wanafunzi wanaopachikwa mimba ni chini, hivyo si kigezo tosha kufanikisha mswada huo. Wameibua mjadala kuwa huenda ni njama fiche ya wanabiashara wanaotaka kutajirika haraka kwa kusambaza bidhaa hizo kwa wanafunzi milioni 2 shuleni.
12 or 13 girls get pregnant in a year. Why do you want now to give the whole 2 million condoms?
Awiti aliyesema haya katika kongamano la kila mwaka la walimu wakuu wa shule za upili ambapo changamoto nyinginezo na masuala ibuka yanayozonga masomo yanajadiliwa.
The funding that we were availing to schools for running has now been raised from 20 billion to 28 billion.
Kongamano hili la 39 limeandaliwa mjini Mombasa na linatarajiwa kufunguliwa rasmi na Rais Uhuru Kenyatta hapo kesho. Wakuu wa shule wanaopinga mswada huo kwa msingi kwamba hautarekebisha uozo uliopo bali utazidisha uozo huo. John Juma, KTN, mjini Mombasa.